Wanyamaze kwanza, sio kwa wanaongea. Wanyamaze kwanza, nyamaza kwanza. Nani? Hebu ngoja. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Sheisha, wewe umenifungisha ndoa mimi.
Nasema hivi.
Juzi Ijumaa hapa umeniambia nipishe jeneza liingie ndani.
Hatumtaki shehe wa kata, hatumtaki imamu wa huu msikiti na shehe wa kata hatumtaki.
Anayeswalisha Ijumaa ni nani?
Hatutaki watasalisha watu wengine huko, mashehe wengi hapa. Hata mimi mwenyewe pia naweza nikaswalisha tu nikiamua.
Msikiti huko BAKWATA.
Shida kubwa hapa ni nini?
Kubwa hapa ni wanauza eneo, kuna eneo limeshatolewa hapa na bikoni ile pale.
BAKWATA walichofanya wao wakateua imamu wanomtaka wao, wakaleta waumini hapa wakaanza kuhoji kwa nini tunapangiwa majukumu haya.
Sisi hatujui markazi hapa. Hii mali BAKWATA.
BAKWATA ya kwako.
Bane.
Kaanza nyumbani kwako BAKWATA.
Bane. Sisi tuna document.
Mtazamaji, leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 4 mwaka 2026. Hapa ni katika mtaa wa Olkeria ni kata la City jijini Arusha. Mvutano na mgogoro ambao umedumu kwa muda katika eneo hili baina ya waumini wa msikiti huu pamoja na baadhi ya viongozi wa msikiti. Imeeleza kwamba msikiti huu awali ulikuwa uko chini ya taasisi ya Markaz, wakajitokeza BAKWATA wakataka sasa zile mali zote pamoja na taratibu mbalimbali zihamishiwe kutoka Markaz kwenda BAKWATA. Ndipo waumini wa eneo hili wakaanza kuzua hoja na kesi hiyo ikaelekea upande wa kata, lakini vile vile walipelekana mpaka kwa kamishina wa ardhi. Hawakupata majibu. Eneo hili linamilikiwa na Markaz ama linamilikiwa na BAKWATA? Lakini waumini wa eneo hili wao wanasema kwamba wanatambua Markaz na si BAKWATA. Wamezungumza mengi, lakini vile vile tumezungumza na shehe wa kata hii ikieleza kwamba huenda na yeye ni chanzo cha mgogoro wa msikiti huu, na eneo hili lilitolewa tu na raia mwema ambaye alikuwa ni muumini wa hapa, akasema waumini wasali, lakini swala la umiliki lilikuwa chini ya Markaz. Tumezungumza na shehe, lakini vile vile tumezungumza na katibu wa BAKWATA mkoa wa Arusha, ndugu Nasoro. Ameeleza kwamba mgogoro huu wanaufahamu na bado wana nafasi zaidi ya kukaa chini kwa ajili ya kutatua mgogoro huu ili waumalize kabisa.
Mgogoro tunafahamu na sisi tumeshawahi kuhudhuria, tunafahamu hiyo changamoto tangu iibuke. Sisi tumekuwa tukialikwa katika maeneo mbalimbali na tumekuwa tukihudhuria kwa kweli, kwa sababu wale watu waliopo msikitini ni watu wetu, watu wamewekwa kwa mujibu wa taratibu za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, wapo pale kwa kupitia katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Kwa hiyo kuwepo kwa mgogoro tunajua na tunahudhuria na tunazungumza nao, japo kwa sababu ni watu tayari wana dhamira yao, wana dhamira ya kuja tena kuzungumza chini ya uongozi wa Sheikh wa mkoa. Mlango uko wazi ili mwisho wa siku tufikie suluhu. Baraza sio la mtu, na wao pia ni wana baraza, isipokuwa tu labda kama itatokea wamebadilika dhamira na kuwa na maslahi binafsi sawa, lakini baraza liko wazi, waje tuzungumze ili tuweze kumaliza hilo jambo.
Lizi ya msikiti huu wamekuja wamechukua lizi hawa. Wamekuja, baba yangu alikuwa imamu hapa, ilikuwa mna mgogoro wa msikiti. Sawa, baba yangu baada ya kufariki na sisi baba yangu kama walimu wameletwa hawa. Sawa, wameletwa kama wakiwa walimu hawa, kaletwa huyu. Akamleta mwenzake sasa hivi ni imamu, imamu wa mchongo, hajachaguliwa na mtu yeyote hapa imamu. Imamu atakuwa achaguliwa na waumini. Wamemleta katika tangazo, baba yangu amemaliza siku 40, ana siku 7. Wanatangaza imamu msikitini hawa. Wakaja wakaingia wakachukua lizi kiakili pale ndani. Mimi mzee baba yangu nishaka naye, akaniambia msikiti sio BAKWATA. Ile BAKWATA tumeomba tu waje tusimamie kwa sababu kulikuwa kuna migogoro wakati ule inatokea watu kutaka misikiti. Kwa hiyo mtu akaenda kaomba BAKWATA na waombeni mfanye uchaguzi msikitini kwangu. Nikamuuliza mzee, msikiti umeshapeleka BAKWATA? Baba yangu akaniambia hapana, msikiti uko BAKWATA.
Shida kubwa hapa ni nini?
Kubwa hapa ni wanauza eneo, kuna eneo limeshatolewa hapa na bikoni ile pale.
Kwa majina naitwa Hawa Juma, ni mtoto wa Kiislamu. Tulizaliwa tukaukuta msikiti. Mababu zetu walikuwa wanaswalisha na msikiti ulitolewa na muumini. Eneo la msikiti lilitolewa na muumini wa Kiislamu, sio kwamba ni eneo limenunuliwa na BAKWATA. Tatizo linalotokea ni kwamba hawa viongozi ambao wamejipa uongozi wenyewe wameanza kuuza maeneo ya msikiti. Leo walikuwa wanapima viwanja, wanaweka na beacon. Tumefanya kuwafukuza. Zile frame kule ni eneo la msikiti tayari, ndio tayari zimeshauzwa. Kuna eneo pale ambapo mwanzo walimuuzia mtu akawa ameweka mabembea ya watoto, nalo limeuzwa. Tunachotaka sisi ni haki zetu, kwa sababu tunakosa haki.
Wakati mwingine tunashindwa mpaka kuingia msikitini kuswali, wanatufungia mlango. Kuna wakati wa mama mtu anakuja amepata dharura, anataka kuingia mpaka msalani, inashindikana, tunafukuzwa. Tunachotaka sisi ni haki zetu. Msikiti huko chini ya Markaz, lakini hao viongozi ambao wao wanasema kwamba wametoka BAKWATA, hatuna uthibitisho. Wao ndo wanasema kwamba wao ni viongozi wa huu msikiti na msikiti hauko chini yao. Tatizo sio kuitaka BAKWATA. Viongozi waliotuwekea sio viongozi halali. Na huyo imamu hakuchaguliwa na waumini. Imamu sisi baada ya imamu ambaye alikuwa anaswalisha kufariki, yeye mwenyewe akasimama kwamba yeye ndo imamu wa msikiti.
Mimi naitwa Rukia William Tigbera. Kesi inahusu huu msikiti. Hawa vijana tuliowaleta kama walimu wa madrasa ndio hawa wanataka kuuza msikiti. Hey, tuliwaleta kama walimu wa madrasa. Maana mimi mzee wangu ndiye alikuwa imamu hapa. Hey, na huyu kijana wake wa kwanza yuko hapa. Kwa hiyo sisi kitu tulio ambacho tunakitaka ni msikiti wetu. Hawa vijana wametoka nani? Kigoma, mwingine atoka Burundi. Waje wamiliki msikiti, sisi tuliwazaliwa hapa tuwaachie wao. Haiwezekani.
Kwani msikiti huu kwa sasa unamilikiwa na nani?
Unamilikiwa na Markas.
Ambaye ni nani?
Markas ambayo ya Waislamu sisi. Waumini. Tumeweka 2000, tumeanza 2000. 2004 na mbili tukapata Markas. Markas ambayo hiki kiwanja tumepewa na mzee Bakari Mindia. Sasa baada ya kupewa na Bakari Mindia, msikiti unaingiaje? Wakati eneo limetolewa na mwenyewe aliyotoa mkakake yuko hapo mzee Mindia.
Kwa hiyo hakuna mgogoro wa eneo.
Hamna mgogoro wa eneo.
Mgogoro uko kwenye msikiti.
Uko hapa kwenye msikiti, hawa vijana wataka kuuza.
Shida iliyoko hapa ni hawa vijana waliletwa kimadrasa kusomesha madrasa, na hawa kina marehemu, yani alikuwa mume wake ya huyu ndiye aliwaleta kama nani walimu wa madrasa. Sasa amefariki yule, sijui ameipatapataje lizi nani, karatasi ya lizi, wameipeleka BAKWATA, wameenda kubadilisha. Kesi iko wapi? Iko kata. Sasa kesi bado haijaisha,
Yaani wameenda kubadilisha ili msikiti uwe nini?
uwe BAKWATA
Lakini kwa sasa uko chini ya nini?
ya Markas. Kwa hiyo sasa wenyewe leo wamekuja kuweka beacon. Juzi tarehe 22 ilikuwa tukutane wapi? Kule ofisini, hawakuja. Wakatoa udhuru wakasema wana shida, hawatakuja ofisini.
Na wamefanikiwa kuweka hizo beacon.
Zimeng'olewa. Wamama tumeng'oa. Tumeng'oa na zingine iko hapo, tumeiweka, tumehifadhi hapo. Neno lao walikuwa wanapima hivyo, wanaweka beacon, ni yao ni kuuza. Na pale wameshauza. Amemuuzia baba mmoja hapo barabarani, anaita nani hii? Anaitwa John. Wamemwambia ajenge.
Na wao wako hapa.
Hawapo hapa, wamekimbia. Wamama walikuwa wanataka kuwafanya hamna, wameondoka.
Wamama mtaka muwafanye hamna.
Tungewapiga. Kwa kweli tungewapiga.
Ni msikiti hapa, ni msikitini ujue.
Pamoja na hayo, kwa nini wenyewe wanavamia? Lazima wangepigwa na wasionekane sura. Unaona beacon moja ndio hii.
Kwa hiyo hii sasa ndio inabadilishwa, ilikuwa
Ndio ya kwao hii.
au nia yao hamjajua ni nzuri, huenda hamjajua.
Hatutaki. Tutaki, tumeshaenda mpaka kwa mkoa wa shehe wa mkoa.
Huyu Isa ni shehe wa kata ambaye haingii hata hapa kuweza kutoa amri yoyote. Imamu yuko hapa anaitwa Rama. Rama, yani Isa anatumia mgongo wa Rama kufanya kama vile utapeli kwenye huu msikiti ili waumiliki wao kama nyumba zao za familia zao wapate kupata kipato hapa. Hamna maendeleo yoyote, na ndio maana hatuwataki. Tumetaka kuweka kikao cha kuchagua maimamu. Viongozi hawataki wenyewe kuweka vikao ili tuchague maimamu wala nini, ila hakuna kinachoendelea.
Hali gani?
Unaona msikiti huu una miaka zaidi ya miaka mingi sana tangia wameanza kuchangisha hii msikiti unajengwa unajengwa, lakini hauendelei. Kwa hiyo wanafanya maendeleo binafsi ya kwao, hatuwahitaji.
Kwa wito wenu ni nini sasa?
Ndio maana tunataka uwe chini ya Markas, hatuwahitaji wao, hatuwataki BAKWATA wala wao.
Hamwataki BAKWATA.
Tunataka ndio, hatuwataki wao wala BAKWATA. Tunataka msikiti ubaki chini ya Markas kama ulivyo kuwa wakati imamu mwenyewe akiwa hai. Tunataka ubakie hivyo hivyo chini ya Markas, ila hatuwahitaji. Hiyo ni uongozi jumla, hatuitaki. Kuanzia imamu, katibu, hatumtaki hapa.
Mimi naitwa Habibu Juma Ado Simba. Mimi shida ile kuwepo Kiukweli kila siku tunatoa kwanza michango hapa, sawa eh? Imamu na shehe wa kata wanachukua hela za makaburi kule, hakuna kitu yote ambayo inaendelea. Kwa nini uchukue hela ya kaburi? Kaburi la mtu linalipiwa, wanachukua hela ya makaburi, sawa bana eh? Alafu bado pia vile vile kila ukiingia msikitini kwenda kuswali pale hapa msikitini hapa lazima uchange kuanzia swala ya asubuhi saa 11 ile, sawa bana eh? Saa 7 lazima mchango, saa 10 mchango, saa 12 mchango, saa 1 kasoro, saa 2 kasoro mchango.
Mchango wa nini?
Mchango kwamba tunachangia msikiti, alafu twende pale nyuma tuangalie lile jengo kama limeendelea kitu chochote. Kila siku wanakula hela makaburi na hakuna kitu chochote kinachoendelea, na sadaka watu wanatoa aljuma, aljuma, watu wanaingia aljuma hapa kila siku, hela zinatolewa she. Twende pale, njoo na hiyo video yako, twende ukaangalia ile jengo linaendelea. Nguzo kila siku tunaambiwa nguzo mbili bado, nguzo moja bado, nguzo mbili bado, nguzo moja bado, lakini hamna kitu kinachoendelea she. Twende ukaangalie pale. Takbiri eh! Tumechoka michango ambayo tuoni. Mtu anaongeza duka lake kule, kanunua na pikipiki, sawa bana, anatembea na pikipiki, alafu hakuna kitu ambacho kinaendelea. Hatutaki BAKWATA, tunataka ilobakia hiyo markaz basi. Huo ndo msikiti wetu tuliozoea na tunaposwalia kila siku. Ardhi ilitolewa bure, haikulipiwa hata shilingi 50. Sawa she, haikulipiwa hata shilingi 50. Ili eneo lilitolewa bure. Sawa eh? Sadaka tutatoa kama kawaida, lakini hatumtaki shehe wa kata, hatumtaki imamu wa huu msikiti na shehe wa kata hatumtaki. Sawa eh?
Anayeswalisha Ijumaa ni nani?
Hatutaki watasalisha watu wengine huko, mashehe wengi hapa. Hata mimi mwenyewe pia naweza nikaswalisha tu nikiamua.
Kwa mfano wewe ukitaka kuswalisha unaswalishaje?
Naswalisha ninavyojua mimi Kiislamu. Sio lazima niseme hapa.
Mtoto Zabeni Mwinyi ni mtoto wa imamu ambaye alikuwa hapa msikitini. Hawa ambao anang'ania msikiti ni vijana tu waliletwa kuja kufundisha hapa madrasa, ambaye babangu ndo aliwapokea na walikuwa wanakula nyumbani kwetu, tunawapikia wanakula.
Kuja mwaka gani?
Mtoto alikuja 2009. Kwa hiyo baada ya baba kufariki mwaka jana, msikiti ulikuwa chini ya Markaz. Baada ya baba kufariki, kwa hiyo nyoka kaja ukachukua zile hati ukaenda kuzibadilisha. Kwa hiyo sasa mwaka huu ndo
Kutoka kubadilisha kutoka wapi kwenda wapi?
wanapeleka BAKWATA
Yaani kutoka Markaz kwenda BAKWATA.
kwenda BAKWATA, lakini lizi ni ya Markaz. Sasa inawezekanaje lizi imekuwa Markaz alafu msikiti waseme ni wa BAKWATA? Kwa hiyo hapo ndo nini ndo inaleta kipingamizi na kesi iko wapi? Huku ofisi, huku kata. Na kesho kutwa ndo ilikuwa hukumu. Kwa hiyo sasa wenyewe wamekuja wanataka waweke lizi leo wakati ni kitu ambacho haiwezekani.
Sasa kama kesi iko huko bado haijafanywa maamuzi, mbona wao wamekuja sasa kuna nini?
Ndo tulivyoshangaa sisi, wamekuja na lizi zao wanaweka. Kwa hiyo walikuwa wanaweka lizi kabla hukumu ya Jumatano haijafika.
Jina naitwa Haji Mwinyi. Mimi niko hapa maeneo haya ya Mgungani Pilifosi. Tokea mwaka 1992. Na tokea mwaka huo 92 nikawa muumini katika eneo hili. Kuna mashehe walikuwepo wakatueleza kwamba msikiti huu ni mali ya waumini. Nikajua hivyo na kukomeshwa hivyo. Imekwenda mpaka sasa hivi mwaka huu, mwaka jana juzi imamu hapa alifariki. Baada ya kufariki tukaona vitu vinakuja tofauti, kwamba taratibu za BAKWATA na sheria ya BAKWATA inahitaji imamu akifa, waumini wachague waumini maimamu wao kati ya mmoja mpaka watatu, wapeleke BAKWATA, BAKWATA walete jibu la imamu mmoja. BAKWATA hakufanya hivyo. BAKWATA walichofanya wao wakateua imamu wanomtaka wao, wakaleta. Waumini hapa wakaanza kuhoji kwa nini tunapangiwa majukumu hayo. Imamu yule alipokuwa amewekwa akaiba hati za msikiti kwa imamu ambaye alikuwa anaumwa, alikuwepo, aliyofariki, akazipeleka BAKWATA. BAKWATA sio BAKWATA kama BAKWATA, ila baadhi ya viongozi wa BAKWATA wana nia mbaya na mmini huu, wakasema msikiti huu ni mali yao na wakataka kubadilisha, na harakati zilizokuwepo ni kubadilisha title. Msikiti huu una title ya Markaz. Kwa hiyo BAKWATA wao wanachukua hilo jina na wao watu wachache, watu wako wanne. Imamu aliowekwa, shehe wa kata pamoja na shehe wa wilaya. Hao watu watatu Ndio wakafanya hizo taratibu za kubadilisha title. Sawa? Kwa hivyo wananchi hawakubaliani na hilo kwamba mali hii ni ya BAKWATA. Tatizo linakuja, wananchi wamekuja hapa kuhoji kwamba wamekuja viongozi baadhi ya BAKWATA, shehe wa wilaya, katibu wa wilaya, shehe wa wilaya ya kata pamoja na imamu hapa kulipunguza ili wajiuzie wenyewe wajigawiwe. Waumini wamejionea hali hiyo, sawa, wakajikusanya kama unavyoona kwa kuondosha wale viongozi, na sasa wamekimbia. Wanataka msikiti huu wamiliki wa wenyewe, amani itawale, kama imamu achague, kama kamati ichague. Na kamati ya taratibu ya BAKWATA inasema msikiti lazima uwe na kamati. Msikiti huu hauna kamati. Imamu ndio mshika fedha, imamu ndio mwenyekiti, imamu ndio katibu, imamu ndio kila kitu msikiti huu. Wanakuja kutoka mjini wilaya, wanakuja kujikusanyia pesa hapa kama mapato, na sasa hivi wanapunguza msikiti kujiuzia kumiliki msikiti huu. Kwa hiyo waumini wanataka amani itawale, viongozi wawepo, madrasa zifanye kazi. Waumini wa hapa tunataka dini iendelee, lakini hatuna dini inaendelea kwa sababu viongozi hakuna wanasimamia, wao wanasimamia mfuko wa hela tu.
Abedi Mohamed Munga. Ni mkazi wa hapa na mzaliwa ni wa hapa hapa. Eneo hili sisi tuliliweka kwa sababu ya kukatia lizi, kwa sababu ya kulilinda. Sasa tumekata lizi toka mwaka 2002, lizi yetu ndio imetoka hapa.
Hili eneo lilitolewa na mzee nani?
Hii ilitolewa na mzee Bakari Mindia ambaye alikuwa anakaa hapo na shamba lake lote ilipaka
Bakari Mindie. Minja ama Mindi?
Mindia. Shamba lake ni kutoka hapo mpaka barabarani kule. Sasa hawa viongozi hawa walimu tuliwaleta sisi hapa. Tulivyowaleta hapa waje watusomeshe watoto na madrasa ile pale inaonekana pale, tulichanga hapa hela zetu ni kila kitu. Lakini sasa amekuja kidudu mtu kimoja ambaye anaitwa Shehe wa kata, anataka kujimilikisha, ndio anatuletea matatizo hapa. Lakini sisi tuliwapeleka hawa nani viongozi wetu hapa. Baada ya imamu kufariki, ile hati tulikuwa tuna hati hapa iko kwa imamu. Kuja kumuuliza kijana wa imamu pale, hati hebu angalia hati dokumenti za msikiti. Akasema hati haipo. Sasa tukasema hapa hii hati itakuwa imepotea. Itabidi tukuje ushangaa msikiti umeuzwa hapa. Tukaenda tukaweka zuio kule ardhi. Tukaweka zuio pale, tulipoweka zuio lile pale, siku ya siku imeenda mwaka jana, kamishina wa ardhi akatuma nani barua kwa aliye nani aliyeweka nani hati ile kuzuia. Alipoleta ile nani pale, kabidi atuambie vipi, mbona hati imeonekana kule. Ndio kwenda sasa kule kwa kamishina, tukamuhoji pale kamishina, vipi hii hati ina matatizo gani mnataka kuifuta?
Aliyeiba hati hapa akaipeleka kule ni nani?
Ni hao viongozi wa nini wa msikiti hapa nani, yani imamu wetu na katibu, si ndio tumewashtaki hao. Yani hawa wanashinikizwa na viongozi wa juu. Kwa hiyo walivyochukua ile hati wakaipeleka kule kwa kamishina, wanataka kuifuta. Kamishina alivyoshindwa kuta kuna zuio, akamwambia hebu nani uzima. Tulienda pale kwa kamishina tukamuhoji kamishina, vipi na kweje? Kamishina naye baada ya kutoa maelezo yetu sisi, kamishina akasema nendeni kwa DC. Nendeni kwa DC, DC hata nipigia simu. Tupe basi hata nani, maana shughuli za serikali zinaenda na nani na ushahidi Hakuna maandishi. Nyie nendeni, hata nipigia simu. Sisi tukatoka tukasema hapana. Hapa huyu jamaa anatutega. Sisi hatuendi kwa DC, tuende kule kule kata tulivyoanzia nani yetu.
Kwa sasa mnachokitaka ni nini?
Sisi hapa tunataka hao jamaa wanataka kukata eneo la msikiti. Yaani wanakata eneo kwa lizi mpya, wanataka kuweka title mpya wakate eneo. Sasa sisi hatukubaliana na hilo kwa sababu hii tumelilinda ili eneo, hata sisi pia tuna hamu ya ardhi, lakini hatutaji mtu yote kukata. Tumewaleta kama waajiriwa, wameshindwa kazi waondoke, lakini sio watuletee nani. Watu wenyewe eneo letu kama lilivyo. Watoto
BAKWATA na hiyo markasi ni nini?
markazi sisi tulijiegemeza ili tupate hati. Tulipopata hati ile tukawa tunatengeneza taasisi yetu sisi kama vile ya kujitegemea. Lakini BAKWATA baada ya yule imamu kuwa anaumwa, akaomba ili ifanyike uchaguzi hapa 2017 ili nini hali ya utulivu ikae. BAKWATA wakasema, wakaja hapa wakasema basi haina shida, wakasimamia uchaguzi wakaondoka. Hasa toka kipindi hicho mpaka leo, yani ni wenyewe ndio wanang'ang'ania, ndio wenyewe ndio kila kitu. Sisi tunaambia hamna shida, lakini ni ulaji, makaburi wanauza hapo. Kila mtu akizikwa hapo makaburi wanauza hapo, hela hatuwaulizi wala nini.
Maduka hayo yote tulikuwa tuna nani, mwalimu anakaa nyumba ya madrasa pale. Hata nyumba kujenga nyumba ya mwalimu pale imeshindikana. Mwalimu anakaa kwenye nyumba ya madrasa pale, ni kumdhalilisha kwanza hata mwalimu wa madrasa. Madrasa yenyewe watoto hata sasa hivi hawaji, sababu hata mishahara walipi walimu.
Naitwa Ustadh Isa Mohamed Kapama, ni shekhe wa kata ya Olasiti. Huu ni mwaka wangu wa 18 nikiwa shekhe wa kata hapa hivi. Sawa bwana. Mgogoro ulioko hapa kama wanavyodai wao, kwanza ulikuwa ni mgogoro kati ya Markazi na BAKWATA. Mgogoro huu tukaenda kwa kamishna wa ardhi. Kamishna akaita Markazi. Hao sio Markazi. Markazi ziko Unga Limited. Sawa? Umesikia bana hiyo? Umesikia? Bwana mtaki ukweli.
Ehe, baada ya hapo ikawaje?
Naam. Baada ya hapo tumekaa na kesi kwa kamishna wa ardhi mkoani kule na Markazi wenyewe. Bodi ya Markazi iliyoko Unga Limited pale Mabanzini pale. Baada ya hapo kazi kafanyika.
Tusaidie kidogo kabla hujaenda mbele sana. Hapa tuko kata ya Olasiti, mtaa wa Olkereyan.
Naam, tayib. Asante sana.
Unga Limited na Olasiti inahusiana vipi? Na wakati ni nani hapa?
Aha.
Nyamazeni jamani.
Sikiliza, msikiti huu karne yote ulikuwa ni BAKWATA. Kwa hiyo palitokea watu chini kwa chini wakaenda kusajili msikiti Markaz. BAKWATA haijui. Baada ya hapo BAKWATA ikagundua kwa msikiti huu hapa huu umetolewa BAKWATA kwenda wapi? Markaz. Baada ya hapo tukaenda ardhi. Kwenda ardhi tukakuta msikiti au kiwanja namba 782 ndio hiki hapa cha BAKWATA hapa.
Kina ukubwa gani?
Hiki hapa sijaangalia ukubwa wake. Kimesajiliwa Markazi kule. Kamishna wa ardhi mkoa akawaita Markazi wenyewe Unga Limited pale.
Ambao ndio wamiliki wa msikiti huu.
Wamiliki ambao ndio kwa wamiliki wa hapa wakawaita pale. Kamishna akawauliza Markazi pale, nyinyi mmeingia ingiaje kwenye ardhi ya BAKWATA?
Unanitajia Unga Limited, unanitajia hapa. Nitofautishie kati ya Olasiti ambayo ni mtaa hapa, ni mtaa wa Olkereyan nilivyokuambia. Lakini umetaja Unga Limited. Sasa inahusiana vipi msikiti wa hapa na huko Unga Limited?
Sasa iko hivi hapa ni kwamba kuna watu walitoka hapa, nielewe vizuri wakaenda kuusajili msikiti Unga Limited. Sawa bwana, huu hapa kwenda kuusajili mwaka 2002.
Huu hapa.
Tuko sawa bwana hiyo. Baada ya hapo kamishna akatuita pale. Kwa hiyo baada ya kuitwa kule nani Markazi wakasema sisi tulikuwa hatujui kama ni mali ya BAKWATA. Kwa hiyo mheshimiwa kamishna, kama ni hivyo acha tukalete barua ya kurudisha msikiti BAKWATA.
Watu wa Unga Limited wamefikaje hapa?
Sasa tuwaulize. Ngoja kwanza. Sikiliza. Sikiliza. Sasa sisi hapo hilo swali hilo hapo inatakiwa wajibu wale upande wa pili. Baada ya hapo Markazi wakaenda kwa kamishna pale wakabidhi ardhi hii BAKWATA. Tuko sawa sawa hiyo?
Kutoka Markaz kwenda BAKWATA.
Kwenda BAKWATA. Barua ziko hizi hapa. Sawa na hiyo? Sio vitu mtaani. Za kamishna ziko hapa. Baada ya hapo kamishna akatoa barua hii hapa kumpelekea mkurugenzi hii hapa hii. Kwamba sasa umesikia kwamba sasa na kuagiza mkurugenzi kwenda kupima eneo na kutoa haki ya watu na kuweka lizi ya Baraza Kuu BAKWATA.
Ambapo sasa msikiti huu utambulike kama wanani?
Kamishna Baraza Kuu BAKWATA. Sawa na hiyo? Sawa na hiyo. Baada ya hapo ndio taratibu taratibu zikaendelea mpaka zikafikia leo. Aidha kuhusiana na eneo hili hapa, sawa na hiyo? Kwa hiyo wanasema kwamba sisi tumeuza, si ndio? Eneo hili hapa limeuzwa mwaka 2004. Sawa na hiyo? Ndio zote ziko hivi hapa. Hii ni mali Baraza Kuu BAKWATA. Yule ambaye anasema kwamba sio BAKWATA atoe karatasi ya aseme.
Watu wanachokihoji hapo wanasema mali zote mmehodhi, sadaka, maduka haya, watu hawajui mapato yanaenda wapi. Jengo hili ni kuanzia mwaka 2002 mpaka leo.
La wapi? Hili jengo hili hapa limeanza mwaka juzi. Umesikia? Ngoja aseme. Ngoja aseme. Ngoja aseme. Jengo hili hapa kulikuwa na jengo hili hapa, umesikia? Jengo hili hapa kulikuwa na msingi hapa. Sawa? Ule msingi wakadai kwamba ni wa ghorofa. Sawa? Sisi tulianza kazi hapa, tukavunja ule msingi. Tukaanza msingi upya mwaka juzi. Huu kwa msingi tuanze mwaka juzi, tuanza upya mwaka juzi msingi huu hapa.
Sasa waumini wanachokitaka ni nini? Waumini
Waulize wao wanataka nini, waseme wanataka nini?
wanaotaka ili eneo ni BAKWATA ama ni Markaz?
Wanataka eneo hili hapa. BAKWATA hili la BAKWATA bana. Hii ni mali ya BAKWATA.
Na Markasi.
Markazi. Sisi hatujui markazi hapa. Hii mali ni BAKWATA.
BAKWATA ya kwako.
Bane.
Kaombe nyumbani kwako BAKWATA.
Bane, sisi tuna document bana.